Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzungumzo kubwa sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa namzungumzia mzee mzima Diamond bana, kuzua mapya kwa mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya kutoa kauli ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii kusema ya kwamba kuzaa na yeye inastahili umlipe, kwa maana kwamba hawezi kutoa mbegu zake bure, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba yeye ni superstar, kwa maana kwamba kuzaa na yeye bana ni kitu kikubwa sana. Hata hao watoto ambao utakaokuwa wamezaa na Diamond bana, lazima wawe maarufu. Kwa hiyo hawezi kutoa mbegu zake bure, kwa hayo ambayo amekuwa akiyazungumza. Sasa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kiwashangaza wanawake wengi sana hapa nchini Tanzania, kuonekana kwamba kama vile Diamond hivi anawadisi hao wanawake kuonekana kwamba hawana mvuto maybe kwa upande wake, kwa sababu yeye kama mwanaume bwana, yeye ndo anastahili kutafuta mwanamke kuzaa naye, na wala sio kusema kwamba yeye anatakiwa au wanawake ambao anatakiwa kuwa nao wanatakiwa wamlipe Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kinawashangaza watu wengi sana, kwa maana kwamba hakuna mwanamke ambaye alishawahi kufanya hivyo hata siku moja, kwa maana kwamba kumlipa mwanaume ili aweze kuzaa naye. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond alionekana kwamba kama vile akijisikia hivi baada ya kutoa hii kauli na watu wengi kuzungumza mambo mengi, especially wale ambao wamekuwa wakifuatilia maisha mzima Diamond, kuonekana kwamba Diamond bwana sasa hapa alipofikia inatosha, kuonekana kwamba analinga kupitiliza na sababu ya kwamba yeye ni mwanadamu na kuna siku moja Mungu atamuita, kuona kwamba atakufa na haya yote ambayo analingia hapa duniani atayaacha hapa hapa mbinguni hataenda nayo. Kwa hiyo ilibidi Diamond bwana akaya tafakari juu ya kile ambacho nikizungumza. Sasa baada ya kuzungumza hayo bwana, Bidada Mange Kimambi naye pia kupitia ukurasa wake wa Twitter naye alizungumza lake baada ya mzee Diamond baada ya kuzungumza hilo kuonekana kwamba hawezi kutoa mbegu zake bure kwa wanawake wote, na kusema kwamba mwanamke yeyote yule ambaye anataka kuzaa na Diamond kwa hivi sasa anatakiwa amlipe mzee mzima Diamond, kwa kwamba hawezi kutoa mbegu zake bure, kwa maana kwamba yeye ni superstar. Sasa baada ya kuzungumza haya, kama nilivyokuambia hapo, Bidada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter amezungumza kusema kwamba Diamond, ifike wakati uone haya unayozungumza sio mambo mazuri, kwa maana kwamba wanawake ambao wanakuzunguka especially huko Tanzania kiukweli inaonekana kwamba kama vile unawadhalilisha sana na kujiona kwamba wewe ni mtu mkubwa, na itambulike tu kwamba mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wako ni mashabiki wa kike. Sasa endapo kama hiki ambacho unakifanya huenda ukawachukiza hao mashabiki zako wa kike na wakaacha kufuatilia, na unadhani kwamba utaishi maisha gani? Kwa sababu unategemea mashabiki especially hao wa kike ili waweze kukusupport kufika hapo ambapo umefika. Sasa kitendo cha kudharau wale ambao wanakufanya ufike hapo ambapo unafika, ukweli ni kwamba sio kitu kizuri, na haya ambayo unazungumza kuna siku moja utakuja kuyajutia. Ni kauli ambayo amezungumza pia Bidada Mange Kimambi bwana all the way from Marekani juu kile ambacho amekizungumza mzima Diamond, kuweka wazi kusema kwamba mwanamke yeyote yule ambaye atakayetaka kuzaa na Diamond hivi sasa bwana itatakiwa amlipe mzima Diamond, kwa kwamba hawezi kutoa mbegu zake bure. Sasa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya Diamond na mwanadada Zuchu bwana wamejiuliza maswali mengi sana kusema kwamba juzi kati hivi Zuchu alitutambulisha kwamba ana ujauzito, na dhahiri shahiri kwamba huu ujauzito ni wa mzee mzima Diamond. Sasa kama Zuchu ni mjamzito, ina maana kwamba naye pia alimlipa Diamond ili kuzaa naye. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikisound sana kwenye akili za watu na kuamini kwamba huenda Diamond huwa anazungumza tu haya mambo ili aweze kumake attention kwa mitandao ya kijamii, au kama Diamond amezungumza hili swala yuko serious, basi dhahiri shahiri kwamba Zuchu na Diamond hawana mahusiano, na kama Zuchu yuko na mahusiano na mzee Diamond, basi Zuchu anatumia nguvu kubwa sana kwa mzee Diamond. Na mashabiki wa Diamond hawa wa kike wamefika mbali zaidi kusema kwamba sisi bana hatuwezi kuwa na mahusiano na mwanaume kama Diamond, kwa maana kwamba amekuwa analinga sana. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho amekizungumza mzee mzima Diamond, kama kuonekana kwamba amewadharau hivi wanawake especially hapa nchini Tanzania ambao wamekuwa wakifuatilia maisha ya Diamond, kuonekana kwamba kama vile Diamond anajisikia. Sasa baadhi ya mashabiki wameunga mkono hiki ambacho amekizungumza Diamond, kufika mbali zaidi kusema kwamba Diamond amezungumza haya bana ili wale wote ambao wamekuwa wakimtamani Diamond wasite mara moja kumtamani Diamond, kuona kwamba Diamond ni wa Zuchu siku zote. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond kinaonesha kwamba na kudhihirisha Diamond kwa Zuchu ataishi siku zote, kwa maana kwamba Zuchu na Diamond hawataweza kuachana. Kwa hiyo Diamond ameamua kuzungumza haya ili wanawake wote ambao wanamtamani Diamond wakae mbali. Kwa hiyo Diamond na Zuchu ni mambo bamba. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu bwana ana ujauzito wa mzee mzima Diamond na wala hajamlipa wala nini, wala Diamond akuzungumza haya kusema kwamba labda umlipe akiwa anamaanisha kwa maana kwamba hiki ambacho amezungumza Diamond Ni kwamba dhahiri shahiri ya kwamba anatengeneza mazingira kumtengenezea mazingira Zuchu aendelee kubaki naye siku zote. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba Diamond bwana, hivi sasa bwana kwenye swala la muziki kama vile amekuwa akidrop hivi sasa, amekuwa tu akitafuta trending tu mbalimbali kutoka jamii ili aweze kujipatia umaarufu. Juzi kati hivi tuliona akitengeneza mazingira ya kuwa karibu na Yanga ili waweze kumpaisha mzee wa Diamond aweze kurudi kwenye trending, lakini Yanga nayo imeonekana kwamba kama vile wamemfungia hivi vioo mzee wa Diamond. Wamekuwa wakimtumia katika swala zima la kutangaza jezi, alafu baadaye wameachana naye kwa sababu waliweka wazi kusema kwamba atapanda kwenye Yanga Day kwenda kutumbuiza, alafu baadaye tukamwona Diamond wakawa kama amemclash hivi, japokuwa Diamond mwenyewe alizungumza kusema kwamba sijui alishindana na bei na Yanga kwa maana kwamba yeye hawezi kupanda jukwani bure, lakini watu wamezungumza kusema kwamba Diamond bwana, Yanga hakumtaka Diamond ili wamlipe, ila Yanga walimtaka Diamond atumie effort zake ili aweze kutumbuiza tu hapo jukwani. Kwa hiyo Diamond hivi sasa dhahiri shahiri kwamba ameanza kuyumba hivi, na wengi husema kwamba hakuna chenye mwanzo ambacho hakina mwisho. Kwa hiyo huenda kalaba huu ndo mwisho wa Diamond. Hata hii nyimbo yake ambayo amechange kwa jina la Komasava bwana, kiukweli nayo pia imetrend kwa muda mchache sana na hawakumzoea hivi Diamond bwana. Diamond kila anapoachia nyimbo bwana huwa zinaenda viral kwa mitandao ya kijamii na huwa zinadumu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hata hii Komasava imeonekana kwamba imeisha utamu mapema sana. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond ameanza kudrop kwenye muziki, kwa hiyo amekuwa akitafuta tu trending ili aweze kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao hawapo upande wote, kwa kwamba huenda kalaba ni mashabiki ambao hawamsupport kabisa Diamond bwana, ndio maana wameamua kuzungumza kitu cha namna hii. Sasa wewe kama mwanamke, wewe kama mtu ambaye amekuwa akimfuatilia mzee wa Diamond, ambaye ni shabiki wetu wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho nimekizungumza mzee wa Diamond? Nasema kwamba ni sahihi kwa mwanamke kutaka kuzaa na Diamond, kumlipa Diamond, kwa maana kwamba mbegu za Diamond zina thamani kubwa sana, kwa hiyo hawezi kumpatia mwanamke bure. Au hiki ambacho nimezungumza Diamond ni kutafuta trending kwa mitandao ya kijamii. Hem, drop your comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, maana ukibonyeza neno hilo itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu kila tutakapokuwa na post hapo Bio Media. Baki nasi for more updates.